Bwana wangu, yani kila mtu anasema bwana wangu mdogo. Kweli tunaishi na wakaka wadogo wadogo. Nina wivu sana. Toka siku niliyosema nampenda, haujawahi kupungua upendo wangu, haizidi haipungui, unazidi kuongezeka.
Exclusive za Imelda Mtema.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Amadi, na hichi ni kipindi kizuri ambacho kinapenda kufuatiliwa na watu wengi, kinaitwa Exclusive za Imelda Mtema ndani ya Global TV. Na kipindi hiki kinakupa wasaa au fursa ya kuweza kusikia vitu mbalimbali kutoka kwa mastaa wetu mbalimbali, waigizaji, wanamuziki, wanamichezo na watu wengi. Lakini leo nimeona ni vyema kabisa kumtafuta Sister Fey. Sister Fey bwana, hapo kati alikuwa na mambo fulani hivi watu hawaelewi imekuwaje, mara yuko na All Star, huyu mara mdogo kabisa kwa umri, lakini mwisho wa siku watu wakabidi wakubaliane na vile yeye mwenyewe alivyoamua. Nimeona vyema leo kuja eneo la Goba ambapo ni sehemu ambayo anaishi, ni nyumbani kwake kabisa. Hapa tuje tufanye naye interview mbili tatu kwa sababu amepotea kidogo, lakini kwa nasikia kwamba alipata mtoto, tutaka tujue ni kweli na maisha yake yanaendeleaje. Ungana nami uweze kujua vitu vingi zaidi kuhusiana na mwanadada Sister Fey. Sister Fey, habari?
Salama.
Habari za siku nyingi.
Nzuri.
Nimefurahi kukuona kwa kweli.
Nimefurahi pia ndugu yangu, maana wewe tena sio mwandishi kwangu ndugu. Karibu sana.
Yaani maana nikajiuliza hivi mtu yuko Tanzania, na kama sio Tanzania basi yuko Dar es Salaam hii au kuna sehemu amejichimbia.
Ndio kama hivi nimejichimbia. Unajua uzazi tena eh? Sisi wengine tunaaminigi ukishika mimba mpaka ukija kuzaa mpaka mtoto anafikisha miaka 2 hutaki kwenda sehemu yoyote. Kwa hiyo ndo katika kuamini hivyo basi nipo tu.
Unajua mimi hata nilivyoona mara ya mwisho nilikuwa naona kwenye Instagram yako picha ya mimba, kaona Sister Fey ameanza mambo yake. Nikawa siamini amini kama kweli ni ana ujauzito, lakini nimekuja nimeona mtoto hapo, sijui ndio yeye.
Ndio yeye. Ndio yeye, yes, yeah, ndio yeye. Nimekuwa na ujauzito, nimejifungua tarehe 1 mwezi wa 11 na mtoto wangu amefikisha mwaka hii tarehe 1 juzi kati hapa.
Ulezi ukoje?
Kwa upande wangu uko vizuri, hauna shida, hauna shida kabisa. Yes.
Kwani Sister Fey wewe una watoto wangapi? Unajua sawa tunajuana muda mrefu, lakini ikija kwako mimi nakutaga watoto wengi. Sasa na wote unaambia mimi watoto wangu wote. Hata sielewagi yupi ni yupi, nani mtoto wako, nani siye.
Yes, na mara nyingi huwa sipendi kusema nani niliyemzaa nani sijamzaa, lakini not bad kwa watazamaji kuwaambia, lakini sio vizuri sana. Yaani unapolea watoto sio vizuri kwa kaunti, huyu wa hivi huyu hivi. Anyway, mimi wa kwenye tumbo langu kabisa 4. Kwa hiyo hao wengine wote nalea tu. Yes.
Na wanne wana umri gani au ni wadogo wadogo?
Nikianza kusema umri wataanza kuangalia sasa, huyu atakuwa kwake, huyu atakuwa sio kwake. Ijulikane tu na watoto 4. Kama kuna wengine ambao tayari nimeanza kwa posti kama nani, Nancy nimemposti watu wanamjua, na Clinton pia watu wanamjua, au wengine wawili hao sitaki watu wajue, ili waonekane tu wale wote, yule atakuwa Fey, yule hivyo. Yeah, wote.
Ni wote ni watoto.
Yeah, wote ni watoto, wote ni watoto wangu.
Sasa Fey, tukija tunajua kipindi cha nyuma hapa ulitrend sana na ulitrend na watu wengine walichukia, wengine walikuwa nakupongeza, wengine hivyo, kutokana na kuwa na mahusiano na yule kijana alikuwa msanii wa muziki All Star. Na kwa sababu gani walikuwa wanachukia? Kwa sababu walikuwa wanamuona ni kijana mdogo. Alafu wengine mambo siku nyingine mnabebana, yani ilikuwa vitu vituko. Ilikuwaje? Manake nimeona kwenye Instagram unamtambulisha mumeo ambaye pia ukiangalia yule mumeo kuna picha zenu za zamani sana. Yaani mmeanza uhusiano muda mrefu na kuna picha yenu ya harusi mmefunga ya muda mrefu na umeanza kumpost. Ilikuwaje hapo?
Kwanza niseme kitu ambacho pengine hakuna yeyote atakayeamini. Sijawahi. Yaani toka siku ambayo usichana wangu nilimkabidhi mume wangu, sijawahi kutoka na mwanamume mwingine. Sio kama unanielewa. Yaani sijawahi kushiriki tendo la ndoa na mwanaume mwingine toka nimezaliwa,
Zaidi ya huyo mumeo.
zaidi ya mume wangu. Atakayeamini aamini, asiyeamini up to yeye, but sijawahi. Kwa hiyo mume wangu ndio mwanamume wangu wa kwanza Na imani ndio mwanamume wangu wa mwisho. Labda Mungu kama ataleta lolote lile kwetu, maana Mwenyezi Mungu ana ya kwake, sio? Pengine akamchukua mapema zaidi yangu mimi, pengine, na sijui kama nitakuja kuwa na mtu mwingine, lakini hayo pia Mwenyezi Mungu ayaepushe. Natamani nikae naye mpaka anizike, yani anizike. Natamani mimi ndo nianze, alafu yeye anizike, maana akianza yeye naweza nikafa.
Hapo pia Sister Fey, kwanza nikupe hongera, lakini kingine itakuwa sasa umeacha, utamwacha ndugu mtazamaji katika maswali mengi. Sasa kuhusu Olta ilikuwaje? Na kama unasema hujawahi kuwa na uhusiano na mwanaume mwingine zaidi ya mumeo, ilikuwaje? Maana yule inaonekana kuwa mnapika, mnalala usiku wa manane, mko na Insta live, ukienda kwenye makumbi ya starehe mko naye. Hapa ilikuwaje na mumeo alikuwa wapi? Na kama hujawahi kushiriki na mwanaume mwingine, huyu ilikuwaje kwa All Star?
Imelda, kuna vitu wasipendi kuongea, lakini anyway. Sister Fey ni nani? Sister Fey ni msanii. Msanii ni nani? Msanii ndio huyo sasa anayetakiwa kufanya kitu zaidi ya watu wanavyokifanya, ili mradi tu yule mtu umuonyeshe kwamba kile kitu ni halisi. Huyo ndo msanii. So unataka kuigiza mpaka mtazamaji anasema anatuigizia yule. Fanya kitu mtazamaji, maana si mtazamaji tu, hata kama unakaa hapa labda na binti yako anasema mama hii, akiiona pengine mmefanya wote, mko mmekaa na unafanya kile kitu afa akaja kukiona, mama, sio kweli, hii itakuwa kweli, hii sio msanii. Huyo ndo msanii. Mimi ni msanii, mimi ni msanii kweli kweli, Imelda, usinione hivi, mimi ni msanii. Na mara nyingi huwa naangalia wasanii wenzangu wa hapa Tanzania, lakini pia wa nje ya Tanzania. Naangalia, unaona jinsi wenzetu wana act. Mimi kuna kipindi nilikuwa naangalia watu jinsi wanapigana risasi. Nilikuwa sijui, kipindi nilikuwa sijui, naona kabisa hawa watu wanapigana kweli. Kumbe sio kweli. Watu wana act. Lakini sio hivyo tu, unaona kabisa kuna mtu anavaa husika like kama huyu mtu ni mwanamke wake kweli, mke wake, mpenzi wake, ni lile deep. Wanawezaje? Nikakaa nikatafakari, nikasema no, kama mimi ni msanii natakiwa nifanye sanaa. Ile ni sanaa. Mtu aamini asiamini, kikubwa ananiamini mume wangu na anajua nini kilikuwa kinaendelea. Basi
Kwa hiyo hiyo mliokuwa mnafanya wewe na All Star ni sanaa, lakini katika sanaa hiyo mumeo aliwezaje kuamini? Kwa sababu kama nakumbuka au kumbukumbu zangu ziko vizuri, yule mumeo nafikiri alikuwa nje ya nchi. Aliwezaje kuamini kwamba hii ni sanaa na sio uhalisia? Lakini pia mume ana ndugu, na wewe una ndugu, hii imekaaje?
hapo kwenye kipengele cha mume na ndugu na mimi na ndugu, kipengele kizito kidogo, na mpaka tumekuja kusitisha lile zoezi. Kwanza sikufikiria kama litakuwa la ukubwa ule, na mume wangu ni kweli alikuwa hayupo, lakini baadaye akarudi. Alivyorudi akawa nyuma ya kamera. Kama sasa hivi sisi tunavyoongea, tuna ndugu yetu hapa nyuma ya kamera. Kwa mume wangu alikuwa nyuma ya kamera. Yeye alikuwa ana feel okay, you know, ana feel safi kwamba kwa sababu tunaigiza.
Kwa hiyo alikuwa anatoa sini hapa ibariki.
Of course alikuwa anarekebisha kabisa. Hiki fanya hiki ili watu wakubali. Usifei hivyo yani. Na ndio maana tukaendelea kuwa sawa. Lakini ukirudi kwenye swala sasa la ndugu, ndio kama anavyosema, maana hata wewe Imelda sidhani kama ulikuwa unaamini ile ni sanaa. Sasa kama hata wewe unayemjua Fey ni msanii na tumeparanganya paranganya kwenye mambo mengi, lakini bado unasema Fey, vipi ndugu? Ndugu aliumia. Hakuna ndugu anayependa kuona ndugu yake anafanya vile. Kama upande wa mwanaume nafikiri walimweka pengine mpaka kikao, imekuwaje, kuna nini, tueleze. Sasa mwanaume anajua kitu gani kinaendelea. So jamani, hii sio, lakini sasa mbona hakuposti? Kwa nini anaposti hao wengine? Ano, mimi na mke wangu tumeamua maisha yetu kwa private, hatuhitaji watu wajue mimi ni mume wake, si hapana, tutaki. Basi bora akakuposti tuone kama kweli hana mtu, akuposti haswa. Ndio maana watu wakaona sasa nimeanza maskini kumposti mume wangu, lakini kwa siwezi, sipendi kumposti kwanza. Katika kutokupenda kumposti, tuliamua maisha kwa private. Lakini cha pili kilikuwa ni wivu. Mimi Naogopa, yani nikiona mtu anamkaribia mume wangu naweza nikaua, yani sijui nikoje. Nina wivu sana. Toka siku niliyosema nampenda, haujawahi kupungua upendo wangu, haizidi haipungui, unazidi kuongezeka day after day. Mpaka nawaulizaga, kuna na rafiki yangu mmoja na Neema Steve. Namuulizaga, yani inakuwaje, maana sina marafiki wengi. Huyo Neema ni kama hivyo. Mbona watu wanasema mkiishi sana upendo unapungua? Mbona kwangu naona kama kila siku naona kama naweza nikafa. Neema ananiambia ndio maisha ya kawaida na nini na nini. Lakini ya watu wakiishi sana upendo unapungua. Wa kwangu mimi haujawahi. So naogopaga kumposti kwa sababu wanawake wako wachafuzi tu. Yaani wapo tu. Yaani hamtaki wala nini, ila anaenda tu kukomesha. Sasa yule mwanaume na mume wangu mimi ni mstaarabu, hata mjibu mtu DM, unajua afuti nitaikuta ile DM, da nitachanganyikiwa. Lakini sasa ndo familia imesema basi kama kweli mlikuwa mnaigiza akuposti. Basi kama ni mposti mume wangu, lakini sikupenda ila hivyo. Hakuna familia inayokubali mtu kufanya familia zinakubali mtu kwa star, lakini sio star kwa design ile. Na mimi nikawa na nimeshafanya mambo mengi ili niwe star, lakini haija kutokea. Imelda, wewe ni shahidi, nimewahi kuimba nyimbo nyingi. Nyimbo yangu ya kwanza Nisamee Baba Watoto, niliimba kuliko nilisambaza nyimbo ile. Ni nani alinijua Imelda? Nani? Hazidi haipungui tu, tunajuana tu kawaida kawaida huko, Sister Fei, Sister Fei. Nikaja sijui nikaanza kukua mfundaji shoga yangu, sijui hata maana ya kufunda, lakini niliingia sasa nifunde. Na Beatrice Ndungu ile pale tumekaa funda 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 funda. Hamna mtu. Na ndoto yangu ilikuwa mimi siku moja waandishi wa habari wajae washike mic, Fei Fei Fei, ilitimia. Kuna siku nilifika mlimani pale, waliwacha mastaa wakubwa sana, nikafuatwa mimi. Yani oh my God. Nikasema yes, hiki ndo kitu nilikitaka. Nikachukua klipu hiyo ilivyotoka, nikamtumia mume wangu, nikamwambia mume wangu hiki ndo nilikitaka. Akasema hongera kwa sababu ulipambana ukapata kitu ulichokitaka. Yes.
Sasa okay, kwa wewe na mumeo najua mlijua kitu ambacho mnakitafuta na mkajua, na baadaye ukajua kusawazisha kwa ndugu baada ya kuanza kupost picha za mmeo. Vipi kwa upande wa All Star pamoja na familia yake? Ukiangalia alikuwa ni kijana mdogo ambaye pia ana ndoto za kuwa na mwanamke wake au sio alikuwa na mwanamke wake hivyo.
Kwa upande wake siwezi kumzungumzia sana, lakini sioni kama kuna tatizo. Maana mama yake mzazi tulikuwa tunaongea naye sana, tunamwambia kabisa tunafanya kina hiki mama, tunafanya hamna shida. Unajua All Star ni mtoto aliyeishi maskini ya Mungu kwenye maisha, kwenye mazingira fulani hivi, sio mazuri sana, sio mabaya sana. Kwa hiyo alipomaliza shule mama anatamani mtoto wake apate kitu. Hapo sio unanielewa? Yaani mwanawe sasa apate jambo la kufanya, apate kitu at least. Kwa hiyo mama hakuwa na shida maskini ya Mungu. Na kipindi kile sidhani kama All Star alikuwa na mtu, kwa sababu alikuwa bado mdogo sana. Ya, kwa hiyo kwa mama haikumletea tabu yoyote. Naamini hivyo. Yaani hata leo mkimtafuta mkimhoji sidhani kama mama yake imletea shida. Yes.
Kwa hiyo mwisho wa siku mkaamua sasa kufunga. Ilikuwa jambo mliamua hapo sasa kama ni kiki bwana tulishapata, hapa ni mwisho.
Hapana. Kilitokea kitu. Unajua mume wangu alikuwa akisikia sasa mengi, yani ndugu, jamaa, marafiki, Fei ikitokea clip kapostiwa hapo hayupo. Maana alikuwa akija anaondoka, anakuja anaondoka. Fei imetokea. Akaniambia mke wangu ulichokitaka kimepatikana? Niambia yes. Kwa nini tusisitishe? Nikamwambia sawa kama unasema, kwa sababu kauli yake kwangu ni amri. Mbali na hicho, serikali kama unakumbuka iliingia kati, nikaingizwa mpaka polisi. Nikapelekwa polisi, yani wanawake walishtaki maadili maadili maadili. Basi nikapelekwa polisi kuhojiwa varanga varanga na nini na nini. Japo mimi nilikuwa pia naona ni sehemu ya kiki, kwa sababu unapoambiwa ukaandikiwa pale Sister Fey anapelekwa polisi, watu anapelekwa. Yani mimi napenda ile mtu Sister Fey, yani ni ndio kitu ambacho nilikuwa napenda. Kwa hiyo swala la polisi kwangu kasema wow, nimeitwa na polisi. Sina kibaya ninachokifanya. Nimeitwa na polisi. Tulivyokwenda toka polisi tukashauriwa, mnaonaje mkafanya kama ndoa?
Tukaifanya kama ndoa na ikaonekana kweli tumeoana, likawa tena gumzo. Kwa hiyo nilikuwa napenda hii gumzo na nini na nini, lakini mume wangu kipenzi vilimshinda, akasema tuache.
Kwa kumbe polisi walishauri kwamba kwa nini msioane?
Sio polisi walioshauri, nilishauriwa baada ya kukamatwa. Sasa tulivyorudi kuna watu Fei, mngefunga ndoa. Mimi nilikuwa na marafiki wengi nje ya nchi, yani Marekani huko Australia, si wapi, ndo mama yangu. Yani ukikaa hujaposti chakula, mtu anakupigia simu unamdanganya tu, ah bana hatuna hela leo ya kupika. Nakutumia. Mtu anatuma $100. Wewe nilikuwa na enjoy wewe. Maisha yale, maisha nilikuwa na enjoy, sina hata stress. Yani wewe viela tu vinaingia 100, 200. Huyu sijui nakutumia $1,000 Western Union kesho kachukua, sijui huyu nini. Yani Fei unatukosha, Fei unatufurahisha. Unajua ngoja nikwambie Imelda, kwa kitu kimoja. Hivi nikuulize swali, hamna wadada wanaoishi na wasichana amini na wakaka wadogo? Wako wengi. Wengi kweli kweli. Lakini Tanzania, baadhi ya Watanzania lakini huwa hawapendi ukweli. Yaani wao wanapenda kufanya kitu wanaficha. Kwa nini ufiche? Hayo ni maisha yako. Mimi nilikuwa naishi maisha ya Holy Star kwa ajili ya kupresent watu wanaoishi na watu hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa nini nje ya Tanzania walikuwa wako fresh? Yani wanakuambia sasa ndo namtangaza bwana wangu. Yani kila mtu anasema bwana wangu mdogo sasa nitamtangaza Fei, asante. Lakini hapa Tanzania kila mtu kanunia.
Kwani amekununia?
Na unanunia huku una mwanamume mdogo ndani. Nimewazalilisha. Sasa nimekuzalilisha nini? Wakati kweli tunaishi na wakaka wadogo wadogo na mnaishi nao haswa. Unanunia mimi msanii, nimefanya sanaa yangu kwenye sehemu yangu ya sanaa, unaniona sifai. Unajua ni vitu ambavyo huwaga sivielewi sometimes. Najiuliza. Lakini anyway. Oh, mshaniona sasa hivi na niko na wasanii wenzangu najichanganya. Sijichanganyi kwa sababu wenyewe ni kama wameni,
Kwa kama walikutenga.
yes, nimefanya kosa kubwa sana. Sasa sijui kosa kuigiza. Maana mimi msanii sasa nimefanya kosa gani? Nimeigiza. Si kwa sababu nimeigiza maisha ya watu sana. Maisha mnaigiza maisha, tukiigiza tunaigizaga maisha ya watu, hatuigizi maisha ya mtu mwingine, ni ya watu. Ukiigiza vitu Tanzania unaigiza vitu ambavyo vipo, na mimi naigiza vitu ambavyo vipo. Leo tukiitwa wanawake tokeni na waume zenu, kile nilichokiigiza ni mara mbili yake. Watu wanaishi na watoto wadogo, watoto wadogo wa mama wanaishi na watoto wadogo, wasichana wanaishi na watoto wadogo. Lakini Fei kaonyesha ile reality kwamba Tanzania kuna baadhi tunaishi hivi. Nimeonekana mbaya. It's okay. Nimekaa, nimetulia. Yeah.
Haya, naamini ulikuwa unafikisha ujumbe na nahisi kweli ujumbe Fei ulifika kwa sababu kila mtu aliamaki, kila mtu alichukulia tofauti.
Kuna hapo waliopenda. Nakumbuka nilienda mpaka Dodoma. Nifika Dodoma, nakumbuka nikaenda Dodoma, nikaingia ukumbini kabisa Dodoma, nikakaa, ulivyomaliza tukaingia wote ranch. Waingia ranch, huwezi kuamini, mtu wa kwanza naibu spika kipindi kile, sasa hivi ni spika. Unajua alisema Sister Fey? Nikamwambia yes. Jamani, unajua alifurahi. Alisema unajua tunafanya kazi ngumu sana. Tukitoka kwenye vikao vya bunge tumechoka, tunaingia, tunaangalia, tunacheka. Unajua ndo nilipoona ukubwa wangu, alafu nikajiuliza kwa nini nakamatwa na polisi wakati kumbe serikali yenyewe inaona kabisa yani ninawafurahisha na watoa stress. Unajua hakuna kitu kizuri kama mtu kumtoa stress. Mtu anafanya kazi nzito, alafu unakuja kumtoa stress anapokuja kuangalia clip yako. Nikasema wow. Natoka naenda kwa mbunge mwingine, wow, kila mtu ananiwao, ananifurahia. Kafika pale nakumbuka nikamkuta na aliyekuwa naibu wetu kipindi kile, Shonza. Nikamwambia nafikiri nimekuja mwenyewe sasa, niambie kesi yangu inaendeleaje. Kama natakiwa nipelekwe mahakamani, nipeleke please. Lakini ya mambo ya kusema tu nina kesi, nina kesi inaniumiza kidogo. Ah, Fei usijali. Akachukua simu akampigia katibu, nafikiri katibu wake. Kesi ya Fei imalizwe.
Ikaisha.
Narudi Dar es Salaam. Nikapigiwa simu na katibu, nikapigiwa simu na askari yuko pale Mabatini. Fika pale papara papara, kabidhiwa vitu vyangu, mambo yameisha. Fei, tunashukuru sana bwana, asante sana bwana kwa ushirikiano wako. Nashukuruni jamani. Ndo nimerudi.
Na kesi ikaisha.
Sasa tukimaliza hilo swala la All Star pamoja na wewe, kuna issue ambayo pia na nyinyi nikasema ni vizuri nikakutafuta pia watu waweze kujua kama kuna minong'ono basi uikamilishe, yani uimalize, kwa maana wewe ndio utakuwa unatoa jibu. Aha, hivi kwa mmeo ambao uko naye, na mmeo kama ulivyosema ndio haujawahi kuwa na mtu mwingine zaidi yake, lakini nikasikia kwamba kuna tetesi kwamba ulipata msukosuko kidogo kwenye ndoa, kwamba ulikuwa na msichana wa muda mrefu, lakini ukaja kugundua kwamba msichana amezaa na mumeo na bado uko naye nafikiri, na anahisi labda ndio mtu ambaye alinifungulia gate. Kwenye hili vipi?
Anyway, sijui nisemaje na sijui niliekaje, unajua lisemwalo lipo eh. Mimi I don't care watu wanasema nini. Kikubwa nampenda mume wangu, namheshimu, siwezi kumsaliti. Kuhusiana na swala hilo la msichana wa kazi niliokuwa naye, wanazungumza, nimesikia, lakini siwezi kusemea chochote. Kama kweli katoka na mume wangu, basi insha Allah Mwenyezi Mungu atafanya jambo. Yaani simlaani, lakini sijui yani naongelea nini, yani sijui hata nimwambieje. Lakini mimi ninachojua ni binti aliyepata mimba na mtu mwingine na tunalea mtoto. Niko na yeye na mtoto wake. Nililea mimba yake toka siku ya kwanza mpaka nimempeleka leba, mpaka anajifungua niko naye namwangalia, mpaka sasa hivi niko na mtoto wake mwaka na nusu. Kama kweli yule mtoto ni wa mume wangu, basi sawa. Nitafanya nini? Nina cha kufanya sasa? Ya, nitafanyaje yani? Wewe Imelda, wewe kama wewe nitafanya nini? Sina cha kufanya. Japokuwa mume wangu hana mazoea na mtu, lakini huwezi kumwekea imani mwanaume moja kwa moja. Huwezi jua. Lakini of course, nimeshasikia sana tu.
Lakini hiyo minong'ono ulishawahi kusikia?
Lakini sasa sijui cha kufanya, yani sijui, na siwezi kumuuliza mume wangu kitu kama hiko, nahisi kama ni upumbavu hivi. Na anaweza akanipiga, na akinipiga pia ni halali yake, kwa sababu unamuuliza kitu ambacho mimi namtrust. Sasa unamtrust mtu alafu unamhoji vitu ambavyo havina maana. Siwezi. Kwa hiyo kama ni kweli basi sawa, nimekubali. Lakini kama sio kweli, namshukuru mume wangu kwa kuendelea kunilindia heshima yangu, na mimi nitaendelea kumlindia heshima yake. Yes.
Na labda dada ulishawahi kuona na uhusiano na mwanamume mwingine au mwanamume unamjua ambaye labda ni baba huyu mtoto?
Baba wa mtoto wake simfahamu na sijawahi kumuona na uhusiano na mtu mwingine. Nisiwe mnafiki. Ya, simfahamu, though aliniambia yupo kijana na nini na nini, sikutaka kumuona hivyo, kwa hiyo simjui.
Okay. Na kitu kingine Fey, mtoto wako amesema sasa ana mwaka, lakini pia kuna minong'ono kwamba tayari una ujauzito mwingine. Sasa sijui kwenye hili unaliwekaje? Sijui kwenye hili, lakini mtu ambaye ameniambia alinihakikishia kabisa Fey bwana yupo sawa na mtoto, lakini tayari ana ujauzito mwingine. Nikasema pia na hili nitamuuliza kwamba jamani, mtu wetu atakuwa sasa ameamua kuongeza familia na vitu vingine.
Imelda, tunakimbizana na umri, inawezekana. Na sasa hata kama nimepata siwezi kutoa, yani katika maisha yangu mimi mimba kutoa hapana. Haitokeagi. Na situmiagi pia uzazi wa mpango maskini, labda ndo nianze kama huyu atakuwepo kweli yupo nikimzaa labda ndo nitumie, lakini situmiagi. Lakini pia tunakimbizana na muda. Imelda sasa hivi inagonga 37 hii. Ikishagonga 40 unatakiwa upumzike sasa. Kwa hiyo tukimbizane faster faster tumalize. Yeah.
Haya, tukiwa tunaendelea kumaliza Sister Fey, kwa hiyo sasa hivi kwenye mambo ya tamthilia, filamu, kuigiza umepumzika kwanza, unalea.
Yeah, mtoto wangu akishafikisha miaka 2 naweza nikaanza kuingia kwenye tamthilia na kurudi tena kwenye muziki. Lakini kwa sasa hapana, nalea. Mimi huwaga nalea hivyo, lazima mwanangu afikishe miaka 2 ndo nimwachie mtu. Siwezi kuacha mtoto wangu bila miaka 2. Yeah.
Mimi labda nikupe hongera. Na mume amerudi au bado yuko nje?
Alirudi kipindi hiki cha birthday ya mtoto, ameshaondoka.
Amerudi tena huko nje.
Yeah.
Unakaaje na wewe mwenyewe mume unampenda yuko na wewe mbali?
Ndio maisha, anaenda kutafuta hela. Mume wangu sio sharobaro, mume wangu ananilisha every day, lazima nipewe pesa ya chakula. Sina, sasa hivi nalea, sina kazi yoyote, kwa hiyo yeye lazima afanye kila kitu. Kwa hiyo lazima atafute hela, na sehemu yake ya kutafutia pesa ni huko.
Mimi naomba nikushukuru sana Sister Fey, na kushukuru kuwepo kwenye exclusive za Imelda Mtema, na nakushukuru kwa kuweza kunipa exclusive kweli kweli, maana sijaisikia vitu hivi vingine, umenipa exclusive kweli kweli, kwa hiyo lazima nikushukuru sana.
Shukrani Imelda. Shukrani.
Asante sana.
Yeah, asante sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, ukisikia exclusive za Imelda Mtema basi ndio hizi. Tumepata vitu exclusive na ukweli sijawahi kusikia sehemu nyingine. Sister Fey amefunguka, ameweka mambo yake mengi, hakutaka kuyangatangata, amejiachia. Hii ndio maana ya exclusive. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Amadi. Usiache kuangalia vipindi vingine vizuri kabisa vinavyoendelea kupitia Global TV Online. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.